Yaani unakimbia na mali ya mwenyekiti, si ndio? Unajisaulisha kabisa kwamba mimi ni mwenyekiti wa kitongoji hiki, si ndio?
Acha mapepe we mzee.
Sio, kwa nini unikimbie? Kwa nini unamkimbia mwenyekiti? Ina maana ufahamu kwamba mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki? Nasema hivi, rudisha mali za mwenyekiti. Hebu waulize wenzio. Mimi mwenyekiti wa hapa huwa sikimbiwi. Nazitaka hati zangu, nataka hati. Kimbiwi, rudisha mali. Yaani nasema wewe mwanamke, rudisha mali. Wewe utaondokaje na hati? Kwa nini uondoke nazo?
Wewe tulikubaliana nini?
Ah, sitaki, usijitegeze. Yaani ulikuwa unasubiri mimi nilewe ili wewe uondoke na alafu nakupigia simu haupokei. Nakupigia simu unazima. Kwa nini uzime simu?
Na nilikutumia hadi meseji. Hujanijibu, nimeona mwenzangu kimya.
Ah, mimi sijaona message.
Vitu vyote mimi ninavyo. Yaani mimi nakusubiri wewe tu hapa. Na hata hivyo jana ulilewa sana.
Aha.
Vitu vyote mimi ninavyo.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Aya, poa kipenzi.
Aya, nakuja.
Aya.
Unanikimbia mimi? Eh? Unanilewesha. Mbavu sana.
Kelele kibao. Sumbo na vichwa sasa hivi tu hapa. Halo.
Yes, mrembo, mambo? Uko poa?
Mm.
Ya, mimi namshukuru Mungu niko poa bwana.
Mm.
Sawa sasa. Asa mimi ndo nakuja sasa hivi basi.
Sawa.
Leo si ndo siku ya saba?
Hamna shida. Kama nilivyokuambia. Mimi si nilikupromise kwamba leo nitakupa. Baadaye uje.
Basi poa, nakuja sasa hivi bwana.
Kwa hiyo sijali, wewe njoo nitakupa.
Alafu kuna msela mmoja juzi bwana kanipiga.
Umepigwa?
Eti anasema yeye mchumba wako yani.
Pole.
Shughuli zote zile nafanya na nafua nguo naosha vyombo, eti mtu aje anizingue eti oh yule mimi mchumba wangu. Mimi sikumuelewa.
Jamani.
Mimi sijamuelewa wala nini, mimi nimemchukulia tu kama hivyo, si unajua?
Pole mpenzi.
Poa. Akuja sasa hivi sasa.
Ah, poa, nakusubiri.
Sasa sio nakuja hapo unaleta kuzingua, alafu nikuta haupo, sio?
Ah, poa, nakusubiri.
Unakuja sasa hivi mwanangu, nisubiri hapo hapo. Poa.
Haya. Jamani. Sasa hivi nina vipele.
Shida shoga yangu. Vipi? Mambo shida.
Safi.
Ndio umenikasirikia bado?
Sasa unataka nifanyaje? Niongee nicheke hihihi za saa hizi mkali umetaka nini? Ah, umefurahi?
Shoga yangu naomba unisamee basi.
Kwa lipi?
Kwa yote yaliyotokea.
Yapi?
Shoga yangu tunajua mambo yetu tena haya, ndio siku hiyo nikasema ngoja nipitie hapo kwa shemeji. Ndio kwenda kujisuuza huko na kuja kutoka hivyo ndio nakutana nawe shoga yangu. Ila mimi naomba unisamee hapa, kuna jambo limenileta mwenzako.
Fanya kama yamepita. Yameisha. Ah, jambo gani?
Shoga yangu hapa nina jambo zito.
Jambo gani?
Tena jambo pambe. Si unanielewa?
Usiniambie wewe pambe pambe vile.
Yaani hivi ninavyokuambia yule binti yule anajiona ndio Slay Queen hapa kijijini.
Mhm.
Hivi ninavyokuambia usimuone bwanangu anataka kuuza ile pikipiki mputa mputa. Ila anataka kumpelekea yule binti.
We usiniambie, mimi sikubali bwana.
Mimi ndo nakwambia, kwani umesahau pale alivyokuwa anajishauri, oh, mimi sijui nyama, sijui hela unanionga, sijui kitu gani. Shoga ndio hivyo. Yaani mimi hata sielewi nifanye shoga yangu. Ila sasa ndo nimekufuata hapa. Yaani huu mguu unauona, nimekuja hapa shoga yangu nisaidie. Sawa. Nataka tukafate Kigoma, tumchambe yule binti yule, tumfuate huko alipo.
Ah. Yaani itakuwa pambe ndio itakuwa dawa yake.
Shoga yangu nimekuja hapa unisindikize. Si umenielewa?
Yaani hatupoi.
Yaani hatupoi, umenielewa? Kwa ndo hivyo shoga yangu nimekuja hapa unipe hizo namba za hao mabwana hao. Twende huko nakwambia.
Kwa hiyo kadanga kote hajalizika, si ndio eh?
Ndio hivyo shoga yangu, ndo nimekuja hapa unisaidie shoga yangu.
Sasa sikiza nikwambie. Ya nini nikupe namba? Wakati twende huko kwa mimi na wewe, mguu wako mguu wangu twende. Ili tukaelekeze vizuri.
Sawa, haina shida. Haina shida. Shoga yangu ingiza vyombo, fanya haraka. Ha! Hey, yani atakoma huyu binti anajiona yeye Slay Queen hapa mjini kijijini. Fanya haraka shoga yangu. Hivi ni huko huko. Wewe naye taratibu tena.
Unaona sasa nilivyokuwa na wenge mpaka nataka nidondoke.
Taratibu nawe. Ah, bwana taratibu naye chukua bwana.
Ah, kwanza nisogezee kiatu hapa.
Ah, bwana chukua naye tuondoke bwana.
Nisogezee bwana, takasirika.
Yaani shida au na shida kweli wewe. Ah, haya.
Una mimi hapa sasa hivi.
Tunapitia wapi huku huku?
Tupitie huku ndo rahisi, huku ndo karibu.
Twende shoga yangu.
Upo fasta we Kanse. Aya, poa. Hatuwezi kuchelewa, gari linafika sio muda mrefu. Na mimi nipo tayari. Ah, poa kipenzi.
Yaani huyu mwanaume huyu kumbe kelele zote humu ndani kwa ajili ya huyo. Subiri atanitambua. Yaani ananiletea mikelele kelele yake. Atanitambua leo. Hebu tu atanitambua. Anijui vizuri. Yaani mwanaume huyu. Yaani anaongea, yaani ananiletea mambo ya kipumbavu. Anataka kunichanganya mimi huyu mwanaume. Yaani wanaume bwana, hata umpe nini aliziki.
Leo kama customer care. Halo. Ushafika hapo njia panda? Ingia hiyo njia ya kushoto hapo. Utakuta kilabu cha mchapo hapa hivi. Nyosha macho moja kwa moja. Utaipata. Kwa moja.
Yaani twende kamuonyeshe show leo.
Shoga yangu mimi nimechoka jamani.
Yaani hivi sikaonekana kwa hiyo na mdangaji wake anamdanga kila siku. Sasa leo tukamfanyie.
Yaani shoga yangu,
Yaani leo usimsamee, yaani leo ni kupiga.
yaani simsamehi hata kidogo hivi ninavyokuambia. Yaani ninavyokuambia ni leo huyu Kanse huyu atanijua vizuri.
Na demu wake wote unapiga.
Yaani nawazibua wote.
Mimi nakusaidia.
Hey.
Usije kwa unaenda pale afu unamsamee.
Mimi nakwambia hivi, timbwili nakwenda kulionyesha pale mwenyewe utaona.
Twende. Maana vipigo alivyokuwa anakupiga leo kamlipizie.
Ha? Yaani asa hey. Yaani huyu Kanse huyu mimi yaani kwanza hapa naona kama nachelewa shoga yangu.
Hamna nini wala nini.
Fanya hapa tuwahi. Ah! Yaani mimi nimechoka shoga yangu, yaani bora wewe, yaani bora wewe.
Haiwezekani shoga yangu. Wewe kila mtu yeye, kila mtu yeye.
Mimi nakwambia nimechoka vibaya na huyu mwanamke.
Aha. Leo twende tukaonyeshe huko.
Ilo danga jipya yake ndo atakoma sana nakwambia.
Ndio namba iko namba. Vipi? Nia wapo?
Ah, nimegonga huko sioni mtu anatoka.
Habari yako?
Salama shikamoo.
Marhaba. Ah. Halo. Nimeshafika, nipo nje hapa. Nipo nje. Ah, sawa.
Ciao.
Sina shida shikamo yako. We mtoto ni mbaya sana wewe. Hivi wewe mimi nifanye kazi ya kumnunulia mwanangu pikipiki, wewe ufanye kazi ya kumchuna, si ndio? Umemrudisha nyuma mwanangu kimaendeleo. Eh? Mnafanya fanya ngono zeme, matokeo yake anakuja kupa mpaka limimba ile. Umepata faida gani? Umepata faida gani? Yaani baadaye mwanangu kuendelea maendeleo, wewe unamrudisha nyuma kimaendeleo. Wewe ni mtu wa namna gani wewe? Mwanamke wa namna gani?
Ehe, kwa hiyo umetoka kule nyumbani pia unakuja kufuata hii takataka, si ndio? Eh? Wewe mwanaume mbona huna haya? Eh?
Ungeniuliza kwanza.
Nikuulize kitu gani? Nikuulize kitu gani? Wewe ni hata aibu. Kwani unapenda kunizalilisha? Eh? Sio wadogo kama hawa. Kwani unapenda kunizalilisha?
Mimi naweza nikatembea na huyu? Mimi naweza nikatembea na huyu? Huyu mimi nitembea naye huyu?
Tabia zako mbovu, kwani unapenda kunizalilisha kijijini hapa? Eh? Wewe unakuwa wa aina gani wewe?
Wewe mwanamke ungeniuliza kwanza mke wangu bwana.
Eh? Wewe unaenda kutembea na takataka hii.
Mimi mtafanya pumbavu huo.
Basi sijafanya kitu.
Hujafanya kitu gani na wewe kutana na wanaume za watu?
Ah! Wewe bwana, mwache bwana, mwache mwenzio bwana. Mbona kwa mambo ya ajabu?
Niache na wewe, niache.
Au mambo gani unafanya?
Mambo gani ya ajabu? Wewe unayofanya mazuri.
Ungeniuliza kwanza mke wangu. Sikilize basi kwanza bwana, mimi siwezi kutembea naye bwana.
Unayo za watu vipi wewe? Niache bwana, nikusikiliza kitu gani?
Sio nikuache, siwezi kutembea na mtoto kama huyu bwana. Ah, mimi nitembea naye wa nini bwana?
Ha! Ehe, huyu hapa. Umeona? Umeona eh? Huyu hapa Kanse huyu. Hey. Yaani wewe unaniacha mimi huko nahangaika, kumbe upo huko unakuondoka. Ha! Unauza pikipiki kwa ajili ya kumwonga hela mwanamke wako huyu. Yaani wewe Kanse mbaya sana wewe. Mimi nagombezwa hapa.
Napenda usinkaripie nawe.
Mwenzetu na begi kwanza unaenda wapi?
Mbona haikuhusu? Haikuhusu kabisa hiyo. Kaone pale.
Yaani wewe Kanse wewe.
Mume wangu, umefanya nini? Umefanya nini nakuuliza? Hivi wewe ni mtu wa kutembea na Kinoge?
Huyu ndio Kinoge?
Mtoto wako hakumzaa mwenyewe kweli? Ah. Mungu.
Baba naye mitama tama yako imekuponza. Angalia umeenda kutembea mpaka na mtoto wako akumzaa.
Lele. Babu nini wewe? Mimi baba yako, kuwa na adabu. Mjinga wewe.
Sasa basi, kwa taarifa yako, Kinoge hakuja kukutafuta wewe hapa kijijini. Kinoge nilimwagiza mimi aje hapa kijijini kufuatilia mali za marehemu baba yangu mimi ulizonidhulumu wewe. Najua nataka kwenda kumtafuta babako, lakini sijui kama utamuona. Hata kakako aliyoko huko mpaka sasa hivi sina mawasiliano naye yoyote, lakini nisikukatishe tamaa mapema. Wewe nenda tukamtafute, sawa?
Sawa.
Kwa hiyo na wewe ukienda ufuate kilichokupeleka, na hizo wiki mbili ulizoniahidi hakikisha umepata kila kitu. Mahakamani wanashindwa kunisaidia kwa sababu sina ushahidi wowote. Ukishashuka stendi, ulizia kwa Mwalimu Kabeka. Huyo Mwalimu Kabeka alikuwa mama yangu mimi. Utakwenda kukaa kwenye nyumba ya mama yangu, hakuna mtu pale, sawa? Utafikia pale, halafu nasikia babako ni mwenyekiti wa kitongoji hicho. Kwa hiyo ulizia kwa mwenyekiti, watakupeleka mpaka nyumbani.
Sawa mama, nimekuelewa. Kwanza wiki mbili ni nyingi sana. Mimi nipe wiki moja tu. Yaani siku 7 nitakuwa nishamaliza kila kitu.
Kweli nakuamini mwanangu, nakutegemea sana, usije ukaniangusha. Tumia elimu yako yote uliyoisoma mpaka upate hizo nyaraka zote, na labda kwa sababu tumeondoka muda mrefu, sura ya babako utakuwa umeisahau. Baba yako ni huyo hapa, huyo ndio babako, huyo ndio babako. Uiweke vizuri. Mashamba heka 50, nyumba aliyoniachia marehemu baba yangu, vyote anavimiliki yeye, wakati havimuhusu hata kitu kimoja. Roho yangu inaniuma sana mwanangu.
Mama, yaani hata usijali, mimi wiki moja tu. Kwa sababu haiwezekani tunaishi maisha ya ajabu wakati tuna mashamba. Sasa hivi tungekuwa tunalima.
Na maisha yetu tunaendesha vizuri. Nisingesimamishwa mimi chuo kwa sababu ya ada. Lakini sababu ni nani? Sababu yote ni baba.
Nafikiri hutaniangusha mwanangu. Sawa.
Sawa. Sawa.
Mzulumati mkubwa wewe. Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, nyaraka zote ulizokuwa umechukua sasa hivi ziko mikononi mwangu. KINOGE, umefanya kazi nzuri sana. Nashukuru kwa yote uliyoyafanya. Mzulumati kama huyu, na Mungu atakulani wewe. Hutofanikiwa kamwe.
Lakini baba mama, mimi sitaki KINOGE na hela zangu, hata kama dada yangu arudishie. Mimi nimeweza kumhudumia mke wangu ambaye nina ujauzito wake, hela zote nimeenda kumpa yeye.
Wewe na hela za baba yetu wote.
Mke wangu. Wewe wote wapi nawe?
Kelele chako.
Mama, kasiriko yenu baba na mama ndio amefanya na sisi tumekutana kima mahusiano.
Twende basi.
Niache na wewe.
Twende nyumbani mgangu sasa nini? Ah, hebu twende bwana.
Dume zima na usikii kwamba ameisha bado.
Yaani mama unashinda kumthamini mwanamke wako ambaye anamthamini
Yaani huoni hata aibu. Dume zima unaenda kutembea sasa mpaka na watoto zako huoni hata aibu.
Kundu.
Rudishie kwa sababu mimi nashinda kumpata mke wangu mjamzito hapa.
Kwa hiyo kipindi unamwonga huyu wewe ulikuwa hujui kama mimi mjamzito? Kumbe wewe, kumbe mshenzi eh?
Sasa na nyama za mimi natetea haki yangu hapa.
Basi basi basi.
Ha!
Basi mwanangu, yule ni dada yako, umenielewa?
Rudishie hela zangu mama, sina niuma, nimeuza pikipiki yangu. Kwenda kule.
KINOGE, hivi anachoongea kakako ni kweli umetembea naye?
Hapana mama. Mimi sijatembea na kaka. Wala baba sijatembea naye. Sijatembea na mwanaume wote hapa kijijini. Kama nilivyokuambia, nakuja kijijini kwa ajili ya hiyo kazi tu. Sijafuata wanaume mimi. Kijijini. Nimekula tu hela zake basi.
Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mkubwa jamani.
Mama na miela huyo mpaka tunataka tuondoke na miela yote nayo huyo.
Ha! Yaani kumbe ni kuondoka na kuondoka.
Hebu acha basi. Acha, acha.
Ha! Ha! Yaani mimi nina mimba na kuniacha mimi?
Wewe naombe nini sasa? Usinifokee mimi natafuta haki yetu tupate tuishi vizuri kijijini hapa nao. Usinifokee sasa, siamisha nawe.
Ha! Shoga yangu tuondoke.
Sasa unaenda wapi Ombeni?
Tuondoke bwana.
Unafanya nini hapa? Toka huko, niache mbele yangu, nitakupasua.
Nawapenda sana wanangu. Kuweni na amani kuanzia sasa hivi.